Tukatengeneza bustani. Bustani yetu, labda sisi tumepanga nyumba, hatuna ardhi, lakini tunaweza tukatengeneza.
Haya, twendeni. 1, 2, 3. Wewe usikosee, nifuate mimi. Haya, tunaanza 1, 2, 3, twende. Haleluya! Sasa mnaona imenoga. Alafu wanakuja wahudumu, ni walimu ambao wako vizuri sana. Sasa penye amina, msiseme amina tafadhalini sana. Tumekunywa chai tumeshiba, tuko kwa Yesu jamani, turinge basi, twende wapi? Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Sabato.
Leo ni siku special kwa ajili ya ibada ya watoto. Ibada ya nini? Ibada ya watoto. Chimba kwa kina. Chimba kwa kina. Usichimbe kidogo. Tuchimbe kwa nini?
Kwa kina.
Somo letu la leo ni somo la uwakili. Tumezoea kujifunza masomo ya uwakili kwa watu wazima, lakini tulikuwa hatuna programu ya kujifunza uwakili kwa watoto wetu. Maiga, toka ulipokuwa mdogo uliwahi kujifunza masomo ya uwakili ukiwa mdogo? Hapana. Nasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Sijasikia. Mlee mtoto katika njia ipasayo, nayo hataiacha atakapokuwa
mzee.
Nimeweza kushuhudia Maiga anasema hakufundishwa somo la uwakili alipokuwa mtoto. Katika nyakati hizi tumekuja na masomo. Idara ya watoto katika jimbo letu limetuletea masomo yahusuyo uwakili kwa watoto. Watoto,
habari za Yesu.
Nilikuwa nawaongea na wazazi, sasa naongea na nyie. Somo letu linasema linahusu uwakili. Najua maana ya uwakili? Najua maana ya uwakili? Eti mnajua maana ya uwakili? Uwakili mnajua maana yake? Hapana. Hapana, hawafahamu. Masamaki, tuna watoto wetu hawajui maana ya uwakili. Tumeleta somo lakini hawajui maana ya nini? Hawajui maana ya uwakili. Uwakili ni nini? Uwakili ni nini? Tunaomba kaka uelezee habari ya uwakili, watoto wakuelewe. Uwakili maana yake nini?
Halo. Watoto, nitaeleza kitoto. Sinajifunza watoto? Nitaeleza kitoto. Uwakili ni neno linalotokana na wakili au wakala. Ni hali ya kusimama katika uaminifu sisi watoto kwa kumcha Mungu kwa kila mali aliyotupa Mungu. Halo? Yes. Tumeelewa watoto kwamba ulichopewa na Mungu uwe mwaminifu kwacho. Naomba niishie hapo kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ulichopewa na Mungu ndio unapaswa Kuwa na uwakili nacho. Halo? Je, hawa watoto wetu wamepewa nini? Wana nini nyumbani kwao? Huwa mzee Festo ananiita, Jennifer, nahitaji fedha ya majengo kwa watoto. Huwa ananiambia nahitaji fedha ya majengo ya nini? Ya watoto. Je, watoto wanatoa wapi? Huwa wanarudi wapi kupata hiyo fedha? Wanarudi kupata wapi? Je, wanaijua kazi yako unayoifanya? Wanaijua kipato chako? Tunawafundishaje watoto kutoa na hawajui kinatoka wapi? Tunawafundishaje watoto kutoa? Wanatoa sehemu wasiyoijua. Tathmini maisha yako, wewe mama, wewe baba. Kile unachompatia mtoto wako huwa anajua kinatoka wapi? Uliwahi kumweleza kwamba sasa hii ni zaka, hii ni sadaka, mwanangu ninakupa, imetoka sehemu fulani? Ulishawahi kumwambia? Hapana. Kwa sababu tunatoa kutimiza wajibu, lakini tukidhani tunawafundisha watoto kufanya nini? Kutoa. Lakini hakika hatuwafundishi watoto kutoa. Tunawafundisha watoto kutimiza nini? Kutimiza nini? Je, tufanye nini sasa? Tufanye nini ili watoto wajue kwamba wanatoa wapi na kwenye mfuko gani? Tunapaswa kujifunza. Tukifungua kitabu cha Mwanzo, ambaye ni kielelezo chetu, ambaye ni Mungu mwenyewe alisema, hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu alifanyaje? Aliziumba mbingu na nini? Nayo nchi ilikuwa nini? Tena na giza lilikuwa. Mungu akafanya kazi siku ngapi? Nataka watoto tu. Mungu alifanya kazi siku ngapi? Sita. Ni kweli. Na siku ya saba, naomba unitajie kitu kimoja tu ambacho Mungu alikifanya katika dunia hii. Kaka, Mungu alifanya nini? Aliumba nini Mungu? Hebu simama useme, simama useme rafiki yangu.
Mbingu na nchi.
Aliumba mbingu na nini jamani? Na kitu kingine?
Mimea.
Aliumba nini? Na kingine? Halo?
Jua, nyota na mwezi.
Nini? Jua, nyota na mwezi.
Wanadamu.
Aliumba nini? Wanadamu. Na kingine? Taja chochote.
Miti.
Miti na vingi na samaki na ndege walioko wapi jamani? Juu na wapi? Na walioko ndani ya nini? Ndani ya maji. Wote waliumbwa na nani? Lakini aliumba siku ngapi jamani? Alifanya kazi. Alifanya nini? Alifanya kazi. Na alipofanya kazi ndo maana akapata vitu. Alifanya kazi ndo akapata nini? Na sisi watoto tufate mfano wake. Tupate nini? Ni hatuwezi kwenda kwa mama na baba tu tukaomba zaka, tukaomba sadaka, tukaleta kanisani. Tunapaswa sisi wazazi tuwafundishe watoto namna ya kuwafundisha namna ya kupata kitu.
Maana yake hapo tunatoa mafunzo, iwe kidogo kiwe kikubwa. Mmenielewa? Kiwe kidogo kiwe kikubwa. Madam, wewe unadhani unaweza ukamfundisha mtoto wako akatoa sadaka na zaka katika umri wake? Unaweza ukamsaidia fundisho gani ambalo linaweza likamsaidia? Miaka 18 na kushuka chini. Unawezaje kumsaidia? Ni kitu gani unaweza ukabuni, ukakaa, ukachimba kwa nini? Tukachimba kwa nini? Chimba kwa kina. Je, mtoto wako utampa nyenzo gani ya kumsababisha ili ajifunze? Ni kujifunza tu, sio na kipato kikubwa, lakini ni kufanya nini? Kujifunza. Naomba mtu mmoja kaka anyanyue mkono aseme yeye anaweza akatumia mbinu gani ya kumfunza mtoto. Tuko kwenye mafunzo ya watoto ya kutoa zaka na sadaka. Na namna gani? Hatuwezi kuwafundisha watoto leo kutupatia pesa kila siku, unampatia nenda katoe, nenda katoe, hajui inatokaga wapi. Ni mbinu gani? Hebu mmoja asimame ambaye ni shujaa. Awe kaka, naomba usimame. Unaweza ukafanya nini kaka?
Kulingana na age ya mtoto, unaweza ukaamua pengine kwa wazazi ukamwambia labda aanzishe kibustani nyumbani ambacho utakuwa unamsapoti, lakini pale ambako atakapokuwa anachangia kitu chochote nyumbani kutokana na ile bustani, basi utakuwa unamrudishia fedha kiasi fulani, ambayo hiyo nayo utamkomiti aweze kutoa zaka na sadaka.
Ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe. Ukimuona mtu maneno yanamtoka mdomoni, maana yake huwa anafanya mazoezi. Kikutokacho ndicho unachokifanya. Mtu mwingine, tumeshajifunza kwamba unaweza ukamsaidia mtoto. Watoto tunaweza tukawasaidia watoto tukatengeneza bustani. Bustani yetu, labda sisi tumepanga nyumba, hatuna ardhi, lakini tunaweza tukatengeneza, tukatafuta kopo kubwa kubwa. Kopo nini jamani? Halafu ukamwambia mama, ukaenda kutafuta udongo, unamwambia mama nitafutie mbegu, au mzazi unachukua mbegu unamwekea kwenye nini? Yale makopo yake yawe matatu, yawe manne, anapanda mbegu yake. Na kwa sababu anasoma, atakuja kumwagia jioni. Lini? Naomba mama usifanye zoezi hilo au baba la kumwagia bustani ya mtoto. Afanye nani? Jioni akirudi achukue maji amwagie. Na akishamwagia anaweza akapata kitu kama hiki. Watoto, kwani hiki ni nini? Mchicha. Ulikuwa umefanywaje? Umepandwa. Ukishalima mchicha wako kwenye kopo lako, umekuwa ndani ya siku 21 mchicha unakuwa tayari. Ukishakuwa tayari, usitafute mteja. Mwambie mama, mchicha wangu uko tayari, naomba ununue. Mama atanunua kupitia kwenye bustani yako. Akishanunua, na hiki ni nini? Unakuwa na makopo yako mengi mengi, mengine Chinese, mengine mchicha, unapanda. Mteja wako mkubwa ni nani? Mama. Kwenye kopo unapanda kwenye kopo. Sasa nitawatembelea, katafuteni makopo. Ambaye hana mbegu anifate, aseme mwalimu, naomba mbegu, nimeshaandaa kopo langu. Hapo unaenda unapanda. Mteja wako anakuwa nani? Anakuwa mama. Mungu alifanya kazi siku ngapi? Na sisi tufanye kazi siku 6. Na pia hii ni nini? Hii ni nini? Mungu alifanyaje? Aliliumba na hatimaye likafanyaje?
Tumepata, tunapata hela. Tukipata hela tunaigawa sasa. Tunafanyaje? Tunaigawa kwamba tupate zaka, tupate nini? Sadaka. Tukishapata zaka na sadaka tunaleta wapi? Halafu hela ingine inayobaki ninaweza kwenda mtoto ukanunua kitu unachokipenda. Kama nini mnapenda? Biskuti na kingine pipi na kingine juisi. Halafu usimalize zote, ingine tunza wapi? Sio mfukoni. Hawatunzaji hela wapi? Mfukoni. Unatunzia kwenye nini? Kwenye kibubu. Halafu ukishaweka sadaka hapo, zaka yako na sadaka ukiweka wapi? Halafu Mungu anafanyaje? Namkaribisha mhudumu wa pili. Namkaribisha mhudumu. Karibu mhudumu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto. Haleluya. Sasa umeshapata pesa yako. Halo? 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 Unawezaje kutoa sadaka na zaka? Naomba wazazi wawili wapite hapa mbele. Mama Maiga na mzee Maiga, piteni hapa mbele. Yaani piteni tu mbele, yaani nina dakika kama 10 tu hapa. Tunaenda sasa kutoa nini? Sadaka. Tunatakiwa tujue namna ya kutoa nini? Sadaka. Ushapata pesa yako, ndio umeshatenga zaka na sadaka. Sasa nyie nitawapa majina. Wewe mama utakuwa sadaka. Halo? Halo? Na wewe baba utakuwa zaka. Sasa tumepata kiasi cha shilingi 10,000. Shingapi? Watoto shingapi? 10,000. Kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu, zaka ni moja ya kumi. Moja ya nini? Ya kumi. Ndio nini? Zaka. Na sadaka Mwenyezi Mungu hajatuambia tutoe kiasi gani. Halo? Halo? Sasa kwenye 10 ukitoa moja zinabaki ngapi? Zinabaki ngapi? Sasa katika 9 unatakiwa utoe sadaka. Unaweza kutoa ngapi? Watoto kwanza. Unaweza kutoa ngapi? Umebakiwa na 9. Umetoa moja, imebaki 9. Unaweza kutoa ngapi kwa ajili ya sadaka? Watoto hawaelewi. Sasa yuko wapi? Njoo, njoo. Nilikuwa sijakuona. Karibu ehe.
500.
Amina. Amina. Mbona hamtaki kusema amina? Kwani amekosea wapi? Ni kweli kabisa. Ni kweli? Ni kweli? Ukipata 10,000, wengi tunatoa 500 sadaka. Halo? Halo? Kwani anasema uongo? Basi naomba vijana wawili. Dani njoo. Dani njoo. Alafu Makoe njoo. Makoe njoo. Sasa Dani, tumia pesa ulionayo kwamba umepata shilingi 10,000, unatakiwa utoe zaka na sadaka. Sawa? Sasa utakavyotoa sadaka kiwango chake Hakijawekwa, si ndio? Si ndio? Sasa tunataka utoe zaka na sadaka. Yaani pesa ulionayo mfukoni sasa hivi itoe. Sasa uende kutoa zaka na sadaka. Au haya hapo machungwa yako 10. Safi kabisa. Barikiwe mwalimu. Hayo machungwa. Watoto tazama vizuri, tazama vizuri namna ya kutoa nini? Sadaka. Ehe, machungwa haya yako 10. Ngoja ni hesabu, yako 10. Sasa tunatoa moja. Si ndio? Sasa Dani, tunaomba utoe sadaka kwa 9 iliyobaki. Tazama vizuri na ujifunze kutoa zaka na sadaka. Dani, tunaomba utoe sadaka. Hapo hapo fanya kwa kivitendo. Utoe sadaka. Zaka tushatoa hii hapa.
Okay. Kumbe zako mshatoa tayari.
Tushatoa zaka.
Sadaka hii hapa.
Haleluya. Haleluya. Ametoa ngapi? Asante. Kumbuka somo letu linasema acha mrija wako wazi. Halo. Asante. Rudisha sasa. Tunaenda kwa Makoe. Tumeona nani Dani anavyotoa sadaka, si ndio? Sasa tunaenda kumtazama Makoe. Dani, unaweza ukarudi tu. Ehe, Makoe, una machungwa 10. Unatakiwa utoe zaka na sadaka. Mimi naanza kukutolea kinachofahamika kwa wengi. Wengi tunafahamu zaka ni ngapi, si ndio? Sasa mimi natoa. Hii ni zaka, si ndio? Imebaki nini? Imebaki kipato chako ni hiki hapo. Shilingi machungwa 9. Katika hayo machungwa 9 unatakiwa utoe sadaka. Makoe, tunaomba utoe sadaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunapozungumza neno sadaka, hii inaashiria ni upendo wa mwanadamu kwa Mungu wake. Basi angalau na yenyewe nasema anzia 1 ya 10 na kuendelea. Kwa sababu mimi nampenda Mungu wangu, basi nitachukua 3. Tampa Mungu wangu.
Haleluya. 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 Tumepata watu wawili wanaotoa sadaka. Halo, na zaka, si ndio? Tumeona Dani alivyotoa. Dani alitoa hivi. Hii hapa ni zaka. Hii hapa ni nini? Si ndio? Asante. Sasa ninaomba nifanye kitu kimoja. Ninaomba nifanye kitu kimoja. Karibu Mwalimu Dola. Sasa kaa kwa kutulia, maana hili ni somo. Naomba watoto wawili, watoto wawili. Njoo tu kwa kujiamini, maana hutajibu fungu hata moja. Njoo tu kwa kujiamini. Nitakwambia cha kufanya ni kitu gani. Njoeni nyie wawili. Wewe nenda. Njoo wewe. Njoo wewe. Asante. Kuna wakati tunaweza tukazuia mibaraka kwa uchoyo. Halo? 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 Asante. Sema kuna kitu kimoja kimepelea hapa. Hivi tunaweza tukapata kisu? Basi ngoja tuache. Basi Mwalimu Dola, ninaomba hizo chupa uweke juisi. Tazama vizuri. Weka juisi. Weka na hiyo. Kumbuka unabarikiwa kulingana na utoaji wako. Unabarikiwa kulingana na utoaji wako. Sikiliza mtoto. Mama amekupa 500, umefanya kazi, si ndio? Katika kipato chako unatakiwa utoe sadaka Shingapi? Unatakiwa utoe zaka kiasi gani? Si ndio? Sasa ili tuweze kubarikiwa tunatakiwa tufanye hivi. Chukueni hizo juisi. Haya, geuka huko. Wageukie huku. Watoto tazameni vizuri. Tazameni vizuri. Ninaomba munywe juisi. Kunywa juisi. Hivyo mmoja anakunywa, halo? Mmoja anakunywa, lakini mwingine umejuaje kama hanywi? Na kwa nini hanywi? Kunywa juisi, kunywa juisi bado ipo. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotubariki. Kwa nini tumesema weka mrija wako wazi? Huyu hapa tayari mibaraka inatiririka. Halo? Huyu hapa mibaraka imefanyaje? Imezuiliwa, ndio anacho, lakini bado mibaraka yake imefanyaje? Haiongezeki wala haipungui. Halo? Halo? Kunywa juisi mpaka iishi. Wewe kunywa. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anapitisha baraka. Kumbuka Makoye alivyotoa. Kumbuka Makoye alivyotoa, ndivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tutoe kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Wakorinto wa kwanza sura Wakorinto wa pili sura ya 9 aya ya 7 na ya 8. Unaweza ukanisomea hapo? Endelea kunywa. Endelea kunywa, endelea kunywa. Endelea kunywa. Mmeona? Huyu amemaliza, bado anazidi kufanyaje? Kuongezewa. Fungu letu kuu linasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu. Tena Mwenyezi Mungu amesema mjaribu, tumjaribu. Alafu tuone. Angalia dirisha lile lilivyofunguliwa. Anaendelea tu kufanyaje? Lakini huyu, soma hilo fungu mtu wa Mungu.
Wakorinto wa pili 9:7-8 anasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Ehe. Naam. Amina, mbarikiwe. Somo hili la uchoyo sisi wanadamu tunalo. Asante. Maana watu sasa wameacha kunisikiliza, wanakunywa juisi pamoja na nyinyi. Haleluya. Haleluya. Sasa unavyotoa ndivyo unavyobarikiwa. Kupitia huo mfano tulioutoa hapa ndivyo unavyobarikiwa. Ukitoa hivi, maana yake hii ni zaka, hii ni nini? Sadaka angalau. Lakini kuna dada hapa alisema kwenye 10,000 anatoa shilingi ngapi kwenye 9 iliyobaki? 500. Na ndivyo wengi tunavyofanya. Sasa hapo hujatoa kwa moyo, umetoa tu kwa sababu ili na wewe uonekane umefanyaje? Umetoa. Toa ili ubarikiwe. Mwenyezi Mungu amesema tutoe. Sasa mtoto, tunarudi kwa mtoto. Watoto, naomba watoto wawili. Njoo, Winnie njoo. Winnie njoo. Winnie ana machungwa matano. Ana machungwa mangapi? Matano. Naye Miriamu ana machungwa mangapi? Matano. Kama tumeelewa, watoto, kama tumeelewa, nataka mtoe zaka na nini? Na sadaka. Una machungwa matano, unatakiwa utoe zaka. Zaka unatakiwa utoe shilingi 50 kwenye 500. Halo? Alafu sadaka unatakiwa utoe 150. Nimesemaje?
Utabakiwa na ngapi? Yaani una machungwa matano, si ndio? Haya hapa. Unatoa hili, unatoa na hili, si ndio? Hapa tunatakiwa tukate. Tukate. Sasa hatuwezi kukata. Nani ana kisu? Kisu kipo. Hebu changamka. Ili watoto na wao waelewe. Sasa naomba wewe, si unaweza kukata? Mama tusaidie kukata katikati. Hapo sasa watoto tunawafundisha namna ya kutoa nini? Zaka na sadaka. Kumbuka ushampatia pesa, ameshajipatia kwenye kipato chake, kwenye bustani yake ya nyumbani. Tayari anayo pesa, anakuja kutoa nini? Zaka na nini? Na sadaka. Wewe mzazi ndo mwenye wajibu sasa. Asante. Hivyo hivyo. Sasa hii hapa ni zaka. Alafu hii hapa ni nini? Ni nini hii? Sasa chukua zaka, yule mzee pale, mzee Maiga, ni zaka. Sasa mpelekee zaka. Miriam, chukua mpelekee zaka. Asante. Alafu wewe chukua hii mpelekee Mama Maiga. Sasa mtoto umeelewa. Hii hapa ni sadaka. Usiione kwa sababu ni nyingi. Halo? Halo? Ya kwako iliyobaki ni nyingi. Ukitoa hivyo Mwenyezi Mungu anaanza kukuongezea. Anaanza kufanyaje? Kukuongezea kwenye kile ulichokipata. Nadhani watu wazima mmeelewa sasa. Hilo ndo, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anataka tutoe. Sadaka unatoa kwa moyo wa ukunjufu, tena kwa kupenda. Sio mpaka mzee wa kanisa asimame hapa aseme toeni zaka na sadaka. Sasa hivi mfuko wa kanisa hatuna kitu. Tungekuwa tunatoa hivi na kuhakikishia, tusingekuwa na michango ya majengo, tusingekuwa na michango ya kupeleka sijui wapi, kwa sababu zaka ingekuwa kubwa, sadaka ingekuwa kubwa kuliko nini? Kuliko zaka. Lakini tunatoa zaka tu. Umepata 100,000, unatoa sadaka 10,000, lakini sadaka unatoa shilingi ngapi? 5,000 au 2,000. Kweli hicho ndicho Mungu amekubariki. Tunazuia mibaraka kama ile chupa ambayo ilikuwa haitoi juisi, lakini na nini? Mbarikiwe. Asante.
Mwalimu Masamaki, samahani.
Tunaweza tukapumzika.
Kwa hiyo mamangu akinipa ile 500 ya shule natakiwa nifanyeje?
Asante. Mama yako amekupa shilingi 500. Uende ukatumie wapi? Shule, si ndio? Si ndio? Ukatumie wapi? Shule. Usitumie yote. Halo? Halo? Mama yako amekupa shilingi 500. Unatakiwa utoe kwa ajili ya Mungu. Kwenye 500 unatoa shilingi 50. Halo?
Yes.
Unatoa shilingi ngapi? Unatoa shilingi ngapi mtoto? Ukishatoa 50, chukua shilingi 100. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Utoe sadaka. Utoe nini? Naomba bahasha. Naomba bahasha. Aha, asante. Shika bahasha. Shika bahasha. Haya, geuka huku, geuka huku. Simama hapa juu. Simama hapa juu. Simama hapa juu. Sasa sijui mmeniongezea dakika hata sijui. Sasa ukisha tenga sadaka, ni shilingi ngapi sadaka tumesema?
50.
50 zaka. Sadaka tumesema shilingi ngapi?
100.
Shilingi ngapi? 100. Kwa hiyo tayari una 100 na ngapi?
250. Kwa hiyo unatakiwa uweke kwenye bahasha. Nyanyua bahasha yako juu. Nyanyua juu. Wazazi tuwafundishe kutoa kwenye bahasha. Halo? Hata kama umempa 200, mwambie hii 200 kwa sababu ulifanya kazi, nimekupatia ukatoe zaka na nini na sadaka. Hapa ndipo wazazi wanapofeli. Mtoto ametoka shule, hana shughuli nyingine, unataka hata kuosha vyombo walivyokula mchana aoshe dada wa kazi. Sio vizuri. Fundisha mtoto wako kufanya kazi, hata kama wa kiume. Mimi nimeanza kuosha vyombo na dada zangu wapo, tena tunasugua masufuria kabisa. Si unajua kijijini eh? Mpaka sizi linaondoka, nabaki safi. Mfundishe mtoto kufanya kazi ili anapotoa ajue kwamba hii nimeifanyia nini kazi. Kwa hiyo unapotoa shilingi 150, 100 kwa ajili ya sadaka, alafu 50 kwa ajili ya zaka, unabakiwa na shilingi 350. Sawa? Unatoa 100. Unatoa ngapi? Umebaki na 250. Umebaki na 250. Hiyo 100 kaweke kwenye kibubu. Kaweke kwenye nini? Kwenye nini? Alafu 250 fanyaje? Tumia. Utakuja kumwambia mama, leo nanunua mimi mboga. Sasa mama anabaki anashangaa, umetoa wapi pesa? Kumbe ulikuwa unafanyaje? Unatoa kwa Mungu, alafu unatunza wewe mwenyewe ya kukusaidia katika mambo yako. Halo, Mungu awabariki. Karibuni tena.
Asante sana Mwalimu Masamaki. Jamani, tumeelewa? Tumeelewa kwa sauti? Haya, asanteni watoto wazuri, mnaweza mkarudi. Tumefikia mwisho wa ibada kipindi cha kwanza. Tutaendelea kipindi kifupi kidogo. Amina. Amina. Sasa hapa kitafuata kipindi cha utambulisho, hatujatambulishana. Aliyetuletea fungu tutatoa. Na mwisho tutatoa sadaka zetu. Jamani, tujiandae. Amina.